Kwa hiyo neno amana linasimama kama dhamana.
Sio benki.
Sasa hapo umeandika akaunti.
Ya Amana.
Yaani ile unayoweka ni amana. Hiyo unayoweka.
Labda sasa nione nikiwa Amana tumezingatia tutakuwa tuna benki inayoitwa Amana. Ngoja, benki ya Amana, benki ya Amana
Lakini tuna benki inaitwa Amana.
Tanzania ipo.
Unajua sisi kwamba tuna complain, tumeenguliwa sana. Kwa hiyo tunaweka attention.
yani ipo benki,
Ah.
Sawa.
benki ya Amana ipo benki kama benki.
Basi relax basi shehe, relax.
Mimi naitwa Romanus Mapunda, ni mtiania wa ubunge jimbo la Ubungo. Juzi nilienda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo pale manispaa ya Ubungo, lakini kuna kitu nilikutana nacho, nilikuwa naomba na Watanzania wenzangu waweze kuona. Kuna kitu hiki hapa. Hiki kitu kimeandikwa akaunti ya Amana, lakini ukiangalia chini yake kuna akaunti ya benki imeandikwa CRDB manispaa ya Ubungo. Na mimi baada ya kuchukua fomu juzi, nilivyokwenda benki kulipia, kama mnavyoweza kuona hapa, na maelekezo ya msimamizi msaidizi pale manispaa ya Ubungo, aliniambia kwamba nikalipie Amana Bank, lakini nilivyoenda Amana wakanikataa, wakaniambia hii account number ni ya CRDB Bank. Nikaenda CRDB. Nilivyoenda CRDB wakaniambia hii account ni ya kwetu CRDB, lakini hii Amana kama ulivyoambiwa au ulivyopewa maelekezo na msimamizi msaidizi wa huko manispaa ulikoenda kuchukua fomu kwamba tuingize fedha kwenye akaunti ya Amana ndani ya CRDB, huu mfumo haupo. Kwa hiyo nilipata tabu sana kwenye hiyo, lakini mpaka sasa hivi natupa mkanganyiko mkubwa. Kwa nini waandike majina ya benki mbili tofauti, alafu akaunti imeandikwa moja na hiyo akaunti ni CRDB, lakini wameweka majina ya benki mbili. Kuna akaunti ya benki ya Amana na akaunti ya benki ya CRDB. Sasa inaonekana hayo ni maelekezo, huenda ikawa ni nchi nzima. Tume Huru ya Uchaguzi kwanza itoe ufafanuzi juu ya maelekezo haya. Ni maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa CCM Taifa ili waanze mipango ya kutaka kutuengua na kuenguliwa wagombea wote wa upinzani, au ni kitu gani kinachoendelea? Kwa hiyo nilikuwa naomba ujumbe huu ufike haraka sana. Kwa hiyo naiomba Tume Huru ya Uchaguzi na nimuombe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunahitaji kwenda kwenye uchaguzi wa huru na haki. Kama mtu kuenguliwa, aenguliwe kwa haki, lakini sio kwa filigisu.